Naam, shalom shalom watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye Ijue Biblia. Leo niko na Pastor na Mwalimu Bright Nyahende kuweza kuzungumzia yale yote ambayo yanapatikana kwenye Biblia. Leo tunaweza kuzungumza kuhusu kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 2. Biblia inasema kwamba tazama, mimi ni Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiliwa Kristo hata wafaidia neno. Tunaanzia hapo. Shalom shalom baba.
Shalom,
Mimi natumaini uko vizuri, Bwana anakupigania.
Mungu ni mwaminifu na amekuwa na baraka tele kwangu.
Yes, ukisoma Biblia Galatia 5 mstari wa 2, Biblia inavyosema kwamba tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiliwa Kristo hata wafaidia neno. Tuanzie hapa kwenye neno kutahiliwa. Mstari kama huu mtu anapousoma anaelewa kitu gani kwenye neno kutahiliwa, na utufafanulie vizuri huu mstari, nini ulikuwa unamaanisha?
Changamoto ya watu wengi hawapendi kujifunza Biblia. Yaani tunasema changamoto kubwa tulionayo leo, wahubiri wengi wa Biblia na walimu wanafundisha vitu kulingana na interest za watu, sio interest ya mwandishi wa Biblia. Yaani kuna kamfumo watu wanako wahubiri wanatafuta mistari pendwa ambayo itawafurahisha wao au watafurahi wanaosikiliza hiyo injili ili waweze kuhubiri. Sasa ndio maana ukisoma kitu kama hicho, kamstari kama hako, huwezi ukapata content ya Paulo alikuwa anamaanisha nini. Kwa sababu lazima ujue kitabu kizima cha Wagalatia, kusudi kubwa la Paulo kuandika ni kutufundisha kwamba tunahesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo ya sheria.
Yeah.
Kwa sababu kitabu cha Wagalatia, kwa nini Paulo alikiandika? Kitabu cha Wagalatia alikiandika Paulo wakati Paulo amekwenda Galatia kufundisha Injili. Alipofundisha Injili, kumbuka Paulo ametumwa kwa ajili ya mataifa. Lakini kuna watu ambao wametoka Yerusalemu, wakina Petro, Yakobo, Yohana na watu wengine wametumwa kwa ajili ya kuhubiria Injili Wayahudi. Ambayo Wayahudi ndio asili yao wamepewa Torati. Hiyo kitu lazima uelewe na kuelewa. Torati sio ya kila mtu ilivyokuwa inaanza. Torati waliandikiwa Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi waliokuwa wameandikiwa Torati, ndio hapa sasa mtumishi wa Mungu Paulo anashangaa kuona kitu cha ajabu kwamba hawa watu ambao niliwatarajia, ambao niliwafundisha Injili, imekuwaje tena sasa wanaanza kuenenda kwenye sheria za Torati? Kwa msingi mkuu wa kitabu cha Wagalatia ni Paulo kutukumbusha kwamba sisi tunahesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo ya sheria. Ndio maana ukiangalia Wagalatia sura ya kwanza vizuri, Paulo anasema, anaanza kwa kusema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Kristo na Mungu Baba alimfufua kutoka katika wafu. Kwa Paulo ukiangalia ni kama anaandika kitu ambacho anaelezea namna ambavyo yeye ametumwa na nani na ameitwa na nani na anakuja kufanya nini. Lakini namna unavyoelezea ni kama unaona kuna namna ambayo kuna kitu kimemchukiza Paulo. Kuna kitu nataka kukithibitisha kwamba mimi sikutokea tu hewani hewani, mimi nimetumwa na Mungu. Na injili nayohubiri ni injili ya Mungu. Ndio maana ukiangalia mstari wa 3 anawaambia neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu. Kwa hiyo unaona Paulo anajaribu kwanza kuonyesha sisi wanadamu au sisi wa Kristo, neema tulionayo na amani tulionayo tunapata kutoka kwa Kristo. Kristo ambaye alijitoa nafsi yake ili sisi tuokolewe. Na ndio maana mstari wa 6 sasa, kama umesoma vizuri sura ya kwanza mstari wa 6, Paulo anawaambia nastaajabu kwa kuwa mmemwacha upesi hivyo laita kutoka katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Yaani Paulo anawaambia mimi nilikuja kwenu nikawahubiria injili, nikawafundisha injili na mkaijua injili, lakini nastaajabu kwa nini mnaiacha injili kwa haraka. Na sio tu mmeiacha injili kwa haraka, mmegeukia injili nyingine. Lakini injili namna gani? Mstari wa 7 naambia wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Sasa hawa watu wanaowatabisha ni wakina nani? Kwa sababu anaambia hapa, anasema kuna watu wanaotabisha lakini wanataka kugeuza injili ya nini? Ya Kristo. Ndio maana anasema sasa hawa wanaowatabisha hao na kutaka kuibadili injili ya Kristo. Mstari wa 8. Kumbuka kuna vitu ambavyo tumeviongelea. Kwanza Paulo kuna watu wanataka kuwakemea. Lakini pia anasema kumeendekea injili nyingine. Kwa hiyo baadaye tutakuja kuangalia au ambao wanawageuza ni wakina nani. Hiyo injili nyingine ni wakina nani?
Lakini pia anawaambia, lakini ijapokuwa mimi Paulo au malaika wa mbinguni akitokea akahubiria injili nyingine tofauti niliyohubiri mimi, huyo mtu amelaaniwa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani anasema mimi au mwingine. Na mstari wa 9 anasema kama nilivyotangulia kusema, aidha mimi au malaika aje na mabawa au ana mabawa, akihubiri injili tofauti niliyohubiria mimi, na afanye nini?
Mm. Mm.
Na alaaniwe.
Alaaniwe.
Lakini sasa ukiangalia sasa msingi wake ulikuwa wapi? Msingi wake ulikuwa kwenye mstari wa 10 na wa 11 sura ya kwanza.
Mm.
Anawaambia, je, hii injili ambayo nahubiria mimi ni Mungu anayeshawishi au ni wanadamu? Je, injili tuliyohubiri sisi ni kuwapendeza wanadamu au kumpendeza Mungu?
Mm.
Ndio maana mstari wa 11 anawaambia, maana ndugu zangu, injili hiyo niliyohubiri nawajulisha kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Yaani anawakumbusha kwamba ile injili niliyohubiria mimi, hatujajua bado ni injili gani ambayo Paulo anaiongelea hapa.
Mm.
Lakini tu Paulo anatuambia kwamba injili ambayo nahubiria mimi si ya kibinadamu, maana mstari wa 12, sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufufuo wa Kristo Yesu.
Yes, kuna jambo moja nataka nielewe hapa, nafikiri linaweza kuwa lina mgongano. Tuko kwenye kitabu hicho cha Wagalatia. Ni kwa nini Paulo alimkataza Tito kutahiriwa? Hiyo ni kwenye Wagalatia 2:3.
Sasa subiri, bado tuko sura ya kwanza.
Mhm.
Maana nakwambia ukitaka kujifunza Biblia vizuri, unajua Biblia, wafundishaji wa Biblia wameondoa kusudi la mwandishi.
Mm. Mm.
Unapotaka kuijua Biblia vizuri, lazima ujue aliyeandika alikuwa kwenye mazingira gani, alimwandikia nani, na alikuwa na kusudi gani.
Mm. Mm.
Na haya ya kwanza msingi mkuu ni nini?
Mm.
Sura ya kwanza msingi mkuu ni nini? Sura ya pili msingi mkuu ni nini? Kwa hiyo ukiangalia sura ya kwanza ni kama Paulo anajaribu kuelezea chanzo cha tatizo.
Mm.
Yaani Paulo hapa bado hajaeleza tatizo.
Mm.
Yaani Paulo ni kama anaonyesha kuna tatizo lipo, lakini tatizo limetoka wapi? Kuna watu wameleta hilo tatizo. Na ukiangalia sasa hii mstari wa 13 anasema hii injili nilionao mimi nimetoka kutoka kwa Kristo. Na maana mstari wa 13 anasema sasa kama basi ni injili, kama hicho ambacho wamekileta hao watu wanachokisema kwamba ndicho injili, ndicho za Paulo anachokiongea sasa mstari wa 13.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana mmesikia habari ya mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi kwamba naliliuzi nini kanisa. Kwa namna gani? Nami naliendea katika dini yangu ya Kiyahudi kuliko walio elimu zangu. Kwa Paulo anawaambia, kwa hapo unaweza kugundua hapa shida ni kilichoingizwa, sio injili, imeingizwa torati, imeingizwa sheria ya Musa.
Mm. Mm.
Kwa ndio maana Paulo sasa hapa anawaambia kwenye mstari wa 13 na 14, kama issue ni sheria, mimi ile sheria elimu nilikuwa nayo kuzidi nyie.
Mm.
Kwa sababu anasema mimi nilikuwa nimeendelea sana, mimi nilikuwa na elimu. Paulo kumbuka alikuwa ni Farisayo, mkuu wa Mafarisayo.
Mm.
Kwa alikuwa ni profesa wa sheria ya Kiyahudi. Kwa anasema kama issue ni sheria ya Kiyahudi, mimi sheria nilikuwa nina elimu kuwazidi nyie wote mlioko hapo.
Mm.
Kwa sheria nilikuwa najua vizuri. Lakini mstari wa 15 anasema, lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu, akaniita kwa neema yake, alipoona nidhihirishe mwanae ili niwahubiri mataifa habari zake, wala sikufanya shauri na nani? Na wanadamu. Kwa hiyo ukiangalia hapa sura ya kwanza yote ni kama Paulo anaeleza kuna tatizo katikati yenu.
Mm. Mm.
Na hilo tatizo lipo. Lakini tatizo limekujaje? Sasa sura ya pili sasa.
Mm.
Baada ya kuambia kwamba mimi nina elimu kuwazidi nyie, mimi nina kila kitu kuwazidi nyie, lakini kuna yule aliyenitenga tangu tumboni mwa nani?
Mm. Mm.
Mwa mama yangu.
Mama. Mm.
Kwa alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu. Kusoma pale anasema alitengwa ile fanyaje? Anasema alitengwa, mstari wa 16, sura ya kwanza mstari wa 16, amenitenga ili kumdhihirisha mwanae ndani yangu.
Mm.
Kwa anasema sasa kumbe alinitenga ili mimi nimdhihirishe mwanae ambaye ni nani? Kristo Yesu, sio sheria.
Kristo Yesu.
Maana yake tafsiri yake ni kwamba mwanzoni mimi nilikuwa ni sheria, lakini Mungu aliyenitenga aliponiita alinitoa kwenye sheria akaniwekea Kristo Yesu ambaye ni nini? Ni neema.
Ni neema.
Sasa ndio maana sasa rudi kwenye swali lako sasa, sura ya pili swali lako nasemaje?
Swali linasema hivi: kwa nini Paulo alimkataza Tito kutahiriwa? Hiyo ni Wagalatia 2:3. Lakini baadaye alitahiriwa Timotheo. Je, hapa hakuna mkanganyiko wa aina yoyote ile?
Sasa sura ya pili ndio Paulo sasa anaweza kueleza tatizo lililomfanya akawa mkali sura ya kwanza.
Mm. Mm.
Ukiangalia sura ya kwanza ukisoma kwa mindset ya Paulo, sura ya kwanza Galatia ni mtu alikuwa anaongea kwa hasira kali sana na anafoka sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia sasa sura ya pili tatizo sasa ndio liko hapa. Ndio ukiangalia sura ya pili anasema, sura ya pili mstari wa pili anasema, nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa kueleza injili ile niliyo katika mataifa.
Mm. Mm.
Lakini mstari wa 3 anasema, lakini Tito aliyekuwa pamoja nami naye ni Myunani akulazimishwa kutahiriwa.
Sasa shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa hivi, baada ya Paulo kuhubiri injili ya wokovu ipatikanayo kwa imani katika Kristo Yesu, si kwa matendo ya sheria, walikuja Wayahudi wametoka katika Samaria, wametoka Yerusalemu. Waliotoka Yerusalemu wakaja katikati yao wakawaambia, injili aliyowahubiria Paulo sio injili ya kweli. Ni kweli tunamwamini Kristo, lakini ili umekamilika katika Ukristo wako lazima utailiwe. Ili umekamilika katika Ukristo wako usile kitimoto. Ili umekamilika katika Ukristo wako usali Jumamosi. Umeelewa? Yaani Ukristo kama unakula kitimoto, kama hujatailiwa, kama usali Jumamosi, kama hujafanya. Paulo anasema sasa watu wa Yerusalemu sasa wamekuja. Kumbuka watu wa Yerusalemu ni watu ambao walitembea na Yesu, unajua. Ni watu ambao waliishi na Yesu, unajua.
Yeah.
Ni watu ambao yani ukisema wale ndio kwa nguzo ya Ukristo. Sasa Paulo ndo anaambia mimi nilikuwa na Tito, hakulazimishwa, lakini kwa ajili ya ndugu za uongo walikuja kuchunguza nini uhuru wetu. Lakini mstari wa 5 anasemaje? Mstari wa 5 sura ya 2 anasema wale ndugu wa uongo walipokuja hatukuwapa nafasi. Na ndio maana ukiangalia mstari wa 6 anasema wala hatukwenda kwa wenye cheo wala walivyokuwa na cheo. Nasema kwa kuwa hata wenye cheo kuniongezea kitu. Maana yake sasa anaongelea wale wakina Yakobo, wakina Barnaba, wakina Yakobo, wakina Petro, wakina nani, kwamba sikwenda hata kwao maana wakuniongezea kitu. Maana kinyume cha hayo walipoona nimekabidhiwa injili watahiriwa, mimi nikaenda pamoja na wao. Lakini sasa ukiangalia sura ya mstari wa 11, soma hapo vizuri. Mstari wa 11 Paulo sasa anasema Kefa alipokuja na alimkemea. Kefa ni nani? Kefa ni Petro, unajua. Petro alikuwa ni nguzo. Unaelewa? Kwa kumbuka Kefa anayeongelewa hapa ni Petro ambaye kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 ndiye alituma akamhubiria Kornelio. Unakumbuka? Na wakati anakuhubiria Kornelio akasema Mungu unajua sisi na nyinyi tuchangamane watu wa mataifa. Sasa Petro alipo, kwa sababu alishajua siri ya injili ya wokovu inapatikana kwa imani sio kwa matendo ya sheria. Ndio hapa alipokwenda akamkuta Paulo akakaa na Barnaba na watu wengine wa Galatia. Kwa walipokuja watu wa kutoka Yerusalemu, ndio anasema kwamba Petro akachukuliwa na nini? Na unafiki. Unafiki ni nini? Unafiki ni kwamba aliyeokoka awe ametahiriwa, aliyeokoka asali Jumamosi, aliyeokoka asile kitimoto, aliyeokoka ashike sheria ya Musa. Ndio maana sasa hapa Paulo sasa anasema Kefa alipowaona wamekuja watu wa Yerusalemu, tulikuwa tunakula pamoja, tulikuwa tunakunywa pamoja, tulikuwa tunahubiri Yesu pamoja, lakini yeye akajitenga, nami nikamkemea kwa sababu ya nini? Ya unafiki wake. Ndio maana sasa mstari wa 15 na 16 unasema hivi, mstari wa pili, sisi tulio Wayahudi kwa asili wala sio wakosaji wa mataifa, hali tukijua kuwa mwanadamu ahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Na hapo kwenye mstari wa 15 16 kuna swali langu lipo ambalo Paulo aliposema kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, si ndivyo? Na alikuwa anamaanisha sheria ya Musa pekee au sheria zote?
Sura ya 4 na ya 3 itajibu swali lako vizuri.
Sura ya 3 na ya 4 Sawa.
Itajibu swali lako vizuri. Sasa Paulo hapa anatuambia hivi, mtu ahesabiwi haki kwa matendo ya nini? Ya sheria, ila kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa sisi tuliomwamini Kristo Yesu atuhesabiwe kwa imani ya Kristo, atuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala tunahesabiwa haki ili tuhesabiwe haki ni kwa imani ya nani? Ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Ukisoma vizuri hapa anasema hivi, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Sheria ni nini? Narudi sasa hapa. Sheria ni Torati ya Musa. Torati ya Musa ina amri 600 kama 13. Na moja ya amri 613 ni amri ya chakula, ni amri ya siku, ni amri ya mavazi, ni amri ya ibada. Yaani kuna amri nyingine unaambiwa, kuna kwa mfano kwenye sheria kusema mambo ya Walawi, na ukija kwenye sheria ya Kumbukumbu la Torati, kuna sheria zinakwambia mwanamke akiwa ni siku zake asiingie wa ndani, akae wa nje. Lakini pia tunagundua wakati wa sheria aliyekuwa anaingia patakatifu patakatifu ni kuhani mkuu, watu wengine tunakaa sehemu ya pili na tatu na ya nne. Kwenye sheria tulikuwa tuna kanuni za mavazi, leo ukienda kanisani unavaa hivi. Kwenye sheria tulikuwa tuna kanuni ya fungu la 10, lazima utoe kiukamilifu, usipotoa unakufa, unakumbuka?
Kwenye sheria tulikuwa tuna amri ya limbuko, sijui unatoa kila baada ya unaelewa? Na usipofanya unapigwa mawe unakufa.
Unakufa.
Kwenye sheria ulikuwa ukizini unapigwa mawe unakufa. Sasa Paulo ndo anachotuambia sasa, kama kwa Kristo Yesu tunahesabiwa haki au tunakuwa wa Kristo kwa sababu matendo ya sheria, hakuna mwanadamu anaweza akaikamilisha sheria ya Musa. Kama ishu ni sheria ya Musa, kama ishu ni usile Jumamosi, kama ishu ni usile kitimoto, basi kama ni hivyo, unataka usile kitimoto, unataka usali Jumamosi, unataka ufanye hivi, basi hakikisha ile sheria yote umeisoma, sheria 613 umezishika.
Na hiyo sheria ya kutokula kitimoto, sheria ya kusali Jumamosi, hiyo ilikuwa ni sheria ya Musa.
Hiyo ni Torati, sheria ya Musa.
Ipo kwenye sheria za Musa.
Ipo kwenye sheria za Musa.
Na ambayo sasa kuna kitu ambacho sababu kuna kitu ambacho tumezungumza kuanzia sura ya kwanza mpaka hapa, kuna vitu kama vitatu. Kuna hiyo kusali Jumamosi, lakini pia kuna kula kitimoto.
Hiyo nimetoa tu mifano kwa sababu ni vitu vinavyowasumbua watu wengi.
Yeah. Kuna hivyo vitu ambavyo vinasumbua, na mimi sijataka tuendelee sana, nataka tudili hapa tufafanue ili kabla tunasonga mbele, twende huko hivi vitu tu tumemaliza kabisa. Kwa sasa hivi kula kitimoto, kusali Jumamosi, watu wanasali Jumapili, watu wanakula kitimoto. Hii hawapingani na neno ambalo limeandikwa.
Sasa ndio hicho ambacho Paulo anawaambia watu waache.
Yaani kwa maana tunataka tupate ufafanuzi kwa maana yake aidha mtu anayesali Jumapili, anayekula kitimoto aone kwake si makosa au ana makosa mahali gani?
Ndio hichi kitu ambacho sasa Paulo anakiongelea. Ndio maana ukiangalia sura ya pili Paulo anasema maana mimi, mstari wa 19 sura ya pili Paulo anasema maana mimi kwa njia ya sheria nalifia sheria ili nimwishie nani? Mungu.
Mungu.
Yaani hiyo mambo, hizo sheria ambazo tunataka tuziishi. Paulo anasema kwamba mimi nimefanya nini? Nimekufa ili nimwishie nani?
Mungu.
Mungu. Kwa sababu wanadamu ni wanafiki. Ni kweli hawali kitimoto, lakini wengi wao labda wanazini. Ni kweli wanasali Jumamosi, lakini hawavai nguo kulingana na sheria nataka uvae nini. Ni kweli wewe hauli kitimoto, lakini kuna vitu ambavyo sheria ilikutaka kufanya, kuna kanuni ambazo sheria ilikutaka kufanya ukufanya. Ulipaswa kulipa fungu la 10, hujalipa kwa ukamilifu wake. Ulipaswa kutoa limbuko, unafuga pale kuku, kila kuku akizaa wa kwanza upeleke kanisani, upeleki. Ulipaswa kujua kwamba mtoto wako baada ya miaka fulani, yaani kwamba ulipaswa kujua kwamba ukitenda dhambi uangalie namna ya dhambi uliyoibeba. Ni ya ng'ombe, ni ya mbuzi, ni ya kondoo, hatufanyi. Paulo anasema sasa kama ufanyi hayo, basi hata hizo siku unatudanganya. Ndio maana mstari wa 20 sura ya pili anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu. Lakini sasa ukitaka kuelewa vizuri hapa, angalia mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa kwanza anasemaje? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani ambaye Kristo Yesu aliwekwa mbele yenu ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Ni nani aliyewaroga? Unaelewa? Yaani ukiangalia swali ni kama Paulo alikuwa na hasira. Yaani hivi nyinyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Kwamba nyie mlikuwa hapa nikawafundisha chakula kipeleki mtu mbinguni, siku hazipeleki mtu mbinguni, mavazi yapeleki mtu mbinguni, na nimewathibitishia wenyewe, na utukufu wa Mungu mmeuona, na Roho wa Mungu amewashukia. Sasa nimeondoka tu, wamekuja watu na mafundisho yao ya kijinga Yerusalemu ya kipumbavu mmeyafuata, na injili yenyewe mnaifuata hata sio injili. Ni nani aliyewaroga?
Aloga.
Ndio maana mstari wa pili anambia nataka kujifunza kwenu neno hili moja. Mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kunakotokana kusikia kwa imani? Yaani wewe wokovu ulikutana nao wapi? Kuna ulikwenda chuo kasoma ka graduate ukapewa cheti, ulilipa kiingilio, uliqualify kwamba bwana unajua wewe bwana, kwa sababu hauli kitimoto, kwa sababu unasali Jumamosi, kwa sababu unafanya hivi, sasa wewe basi pokea Roho Mtakatifu. Ndipo tunauliza, je, mlipokea kwa imani au kwa matendo ya nini? Ya sheria.
Sheria.
Ndio maana mstari wa 3 anauliza, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mtaka kukamilisha kwa mwili, mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli? Unaona alivyokuwa anasikitika huyu mtu. Yaani anahubiri injili ambayo yaani anasikitikia watu, unaona yani.
Anawaonea huruma.
Yaani anawaonea huruma. Yaani unaambiwa bwana, unajua bwana wewe ulikutana na mume wako, hutaenda mbinguni. Unaelewa eh? Yaani ukutana mtu anakuambia bwana, unajua wewe kwa sababu hujafunga ndoa kanisani, kaa kule nyuma. Unaelewa eh? Yaani Paulo anatuambia vitu kama hivyo sio tiketi ya kwenda mbinguni.
Yaani unajua mimi leo ni mchungaji ni Mkristo, lakini nikienda kanisa la Sabato wanitambui kama mimi ni Mkristo, ni mchungaji.
Mm.
Nikienda KKKT wanitambui kama mimi ni mchungaji. Nikienda makanisa yetu ya Pentecost kuna watu wanitambui kama mimi ni mchungaji. Sasa ndio maana Paulo anauliza, hivi nyinyi Wakristo pale ni wapumbavu kiasi hicho?
Mm. Mm.
Yaani Ukristo au utumishi wa Mungu mnaupima kwa chuo ambacho nyie mmeandaa nyie material.
Mm. Material mmeandaa wenyewe.
Yaani material mmeandaa wenyewe.
Mm.
Utumishi wa Mungu unapimwa kwa fundisho la Kristo Yesu.
Mm.
Sio hivi vitu ambavyo mmejiwekea nyie kama taratibu. Ndio maana nasema, ndio maana ukiangalia mstari wa 5 sura ya 3 anasema, basi yeye awapaye roho ya kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kusikia kutokana na imani? Paulo anatuuliza swali. Basi sasa kama ni hivyo, hawa ambao kanisani kwenu wamekuja, wengine ni majambazi lakini wamefunguliwa, wamepokea Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Wengine ni matapeli lakini wamekutana na Mungu. Wengine walikuwa ni wazinzi lakini Mungu akawasaidia wamepona. Sasa kama basi kuna sheria ya kula na kunywa, mbona hawa wamesaidiwa? Shida ni nini?
Mm.
Kwamba ni kweli ni sheria au ni imani?
Mm.
Ndio maana akamwambia mstari wa 7, basi fahamuni wale walio imani au ndio wana wa nini? Wa Abrahamu. Kwa nini wana wa Abrahamu? Kwa sababu kwa maana wale ambao ni wa Abrahamu wale wamehesabiwa haki kwa imani. Ibrahimu, unajua kikanuni hapa nilichokuwa nataka kumaanisha kwamba Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa sababu alikuwa ni mtakatifu. Unajua kiasili Ibrahimu baba yetu wa imani.
Mm.
Lakini imani ya Ibrahimu haipimwi kwenye utakatifu wa Ibrahimu. Kwa sababu hata ile sababisha sheria zikaja ni Ibrahimu.
Mm.
Unajua hii shida tunaona hapa kubwa ya tohara, shida yake ilikuwa ni Ibrahimu. Kwa sababu nakumbuka Ibrahimu, ukisoma Ibrahimu, Mungu alipomtokea wetu wa Ibrahimu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3, Mungu anamwambia kila atakayekubariki na mimi nitambariki, utakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa Abrahamu akatembea na Mungu pale sura ya 12 akatembea na Mungu vizuri, akaenda, lakini akaenda Misri, unakumbuka?
Mm. Mm.
Alipofika Misri akadanganya. Akasema kwamba huyu mimi ni dada yangu, sio mke wangu.
Dada yangu sio mke wangu.
Unakumbuka?
Mm.
Sura ya 13 Abrahamu akaja akatoka kule Misri akaja akatengana na Lutu. Unakumbuka?
Mm.
Sura ya 14 Abrahamu akaenda akamuokoa Lutu akamrudisha. Sura ya 15 Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia nitakufanya kwa baba wa nini? Wa mataifa. Na sura ya 16 unakumbuka Abrahamu akamzaa Ishmaeli. Sura ya 16 mstari wa 16 Biblia inasema hapo Abrahamu alikuwa mzee wa miaka 90, miaka 86 akampata mwanae nani?
Mm.
Ishmaeli. Ukisoma sura ya 17 mstari wa kwanza kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hapo Abrahamu alipokuwa mzee wa miaka 99, Mungu akamtokea akamwambia, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu, maana mimi ni Mungu Mwenyezi.
Mm.
Mimi ni Mungu Mwenyezi, nenda mbele zangu ukawe nini? Mkamilifu, pate kutembea nami. Kwa Mwanzo sura ya 17 unaona ndio Mungu sasa anamtokea Abrahamu akiwa miaka 99. Maana Mungu alikaa kimya Abrahamu alipata Ishmaeli akiwa miaka 86. Mungu anamtokea akiwa miaka 9. Maana Mungu alikaa kimya miaka 13. Mungu yuko kimya. Kwa nini? Abraham katenda dhambi. Dhambi gani? Kazaa na usigelo.
Mm.
Unaelewa? Kwa Abraham hakuwa na ukamilifu. Na ukiangalia sura ya 19 pia sura ya 20 pia Abraham alikimbia akaenda kwa Abimeleki, akadanganya kwamba mimi huyu ni dada yangu. Na nakumbuka na Isaka naye alikuwa na shida kama baba yake ya kudanganya. Kwa Abrahamu hakuwa mkamilifu. Na sura ya 17 ndio shida ilipo pale.
Mm.
Kuanzia mstari wa 5 pale Mungu anamwambia kwa sababu hiyo utakubidi utahiriwe na kila mtoto wako atatahiriwa, nitakubadilisha na jina.
Mm.
Kwa sheria ya tohara ilianzia kwa Ibrahimu. Kwa ndio maana sasa hapa sura ya 3 hii Paulo anatukumbusha kwamba kama tungekuwa tunahesabiwa haki kwa sheria, Abrahamu hiyo haki asingekuwa nayo.
Mm.
Kama tungekuwa tunaangalia unakula nini, unavaa nini, unakunywa nini ndio unapewa haki, hiyo haki hata Abrahamu hana. Kwa sababu Abrahamu mwenyewe hiyo haki aliyopata ameipokea kwa neema. Ndio maana sasa anasema mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya mataifa ili baraka za Ibrahimu ziweze kufanya nini? Kutufikia. Na ndio maana sasa narudi kwenye swali lako pale sasa.
Mm.
Urudi kwa swali lako, kama unataka kuwa mwana wa Abrahamu, sura ya 4 ni ya muhimu sana. Kwa sababu sisi sura ya 4 inasema kwamba sisi tuliokuwa watoto wa nani?
Mm.
Wa Abrahamu. Sura ya 4 mstari wa 3.
Mm.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa kama kawaida ya kwanza ya nini? Ya dunia. Na mstari wa 6 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho mwanae mioyoni mwenu aliye Aba, yani Baba.
Mm.
Kwa sisi sasa hivi tunaongozwa na nani? Na Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu.
Mm.
Mmekisha mjua Mungu na kujulikana na Mungu, hampasi tena soma huo mstari wa 9 sura ya 4 wa msingi sana. Anasema bali mkisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, Hampaswi tena nini? Kwa kuwa ninyi kurejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu mnayotaka kuyatumikia. Mstari wa 9 umeusoma vizuri, sura ya 4 mstari wa 9. Yaani mimi niliwafundisha imani ya Kristo Yesu ndio inatusababisha kuhesabiwa haki. Tunaingia mbinguni kwa kumwamini Kristo Yesu. Lakini nyie mbona mmerudia mafundisho manyonge? Tunaelewana hapo? Lakini sasa hebu angalia mafundisho manyonge yanayoongelea ni yapi? Mstari wa 10. Mstari wa 10 anaongelea mafundisho manyonge. Mafundisho manyonge ni yapi? Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka. Kwa hiyo umegundua concept yako ile tunaposema kwamba sheria ni nini? Kwa sheria anayoongelea Paulo ndio hii hapa. Mnashika siku za kuabudu, mnatafuta siku za mnatafuta miezi, mnatafuta miaka, mnaangalia chakula, mnakula nini, mvae nini. Kwa sababu kama basi siku ya kuabudu ingekuwa inampeleka mtu mbinguni, maana yake kule Waarabuni wote wangeenda motoni, maana Waarabu wote, wa Mkristo Muislamu, ibada ni Jumamosi. Ibada ni Ijumaa. Sasa Paulo anatuambia kama siku ya ibada inampeleka mtu mbinguni, basi wote mngekuwa mna maana. Na ndio mstari wa 11 anasema nachelewa isije labda mmejitabisha bure, nimejitabisha bure kwa nini? Kwa ajili yenu. Na ukiangalia mstari wa 24, au ukiangalia mstari wa 24 anasema yale mambo ambayo nilikuwa usema kwa mfano hayo ndio kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai na mwingine mlima Seiri. Lakini sura ya 4 mstari wa 22 ule ndio msingi. Unasema hivi, kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana alizaliwa kwa nini? Kwa ahadi. Yaani mtoto Ishmaeli alizaliwa kwa bidii ya Abraham kutafuta mtoto, akampata, kwa sababu Ibrahimu anataka mtoto.
Mtoto.
Unaelewa eh? Na anasema Isaka alizaliwa kwa ahadi, kwa maana Mungu anataka Ibrahimu apate nini? Mtoto. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ametuambia hapo Paulo, haya ndio maagano mawili, moja ni sheria, moja ni neema ya Kristo. Yaani sheria ilikuja ili kuwafundisha wanadamu Mungu ni nani, lakini sheria haitupeleki kwa Mungu. Ndio maana kitabu cha Warumi Paulo anasema pasipo sheria nisingelijua dhambi. Sheria ni kama kioo ili kusaidia wewe kujifuta pale ulipochafuka. Lakini ili usafishike unahitaji kutafuta kitambaa cha kujisafisha uwe msafi. Unapojiangalia kwenye kioo umechafuka, huwezi kutumia kioo kujifuta. Hiyo ndio torati. Unaelewa eh? Hiyo ndio sheria. Na ndio maana akasema sasa mstari wa 20 wa 30 sura ya 4. Lasemaje andiko? Mfukuze mwanae, mfukuze mwanae, mfukuze mjakazi na mwanae, kwa maana mwana mjakazi atakarithi kabisa pamoja na mwana wa nani? Wa muungwana. Alichokuwa anamaanisha hapa ni nini? Alichokuwa anamaanisha hapa ni kwamba sheria ilikuwepo kabla ya neema ya Kristo Yesu. Kabla ya kuja kwa Kristo Yesu, siku ya kula ilikuwa ni ya muhimu, siku ya ibada ilikuwa ni ya muhimu, siku ya chakula kilikuwa ni cha muhimu. Lakini baada ya kuja Kristo Yesu, chakula hakina maana. Yaani sheria imeondoka na neema imefanya nini? Imeingia. Sasa ndio maana najibu sasa swali lako sasa, nikikujibu swali lako sura ya 5 mstari wa 2 unaweza ukanielewa vizuri.
Sasa kabla hatujaingia huko kwenye sura ya 5, kuna maswali mengi yako yanaendelea kuanzia sura ya 5 na kuendelea mbele, lakini pia kuna kisa kimoja kiko katika sura ya 4 kama sikosei, ni kisa cha Hajiri na Sara. Nafikiri tutakizungumzia hiki kisa cha Hajiri na Sara, kinapatikana sura ya 4 kabla tujaenda sura ya 5. Tukimaliza hiki kisa itakuwa ni vizuri kabisa. Sasa wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi kupitia YouTube channel yetu hapa na kujifunza Biblia, hiki ni kitabu cha Wagalatia na tumeanza sura ya kwanza, tuko sura ya 4. Tunaendelea. Nikukumbushe tu ya kwamba hakikisha umesubscribe, umelike na comment ili uweze kupata video zinazofuata. Hii ni Wagalatia sura ya 4. Kinachofuata tunaanzia sura ya 5 na kuendelea paka uhakikishe umejua hicho kitabu kwa uzuri kabisa. Ufafanuzi mzuri unaopata kutoka kwa Pastor.Bright Nyahende. Mimi ni Fred Joviti, tukutane tena kwenye kipindi kinachofuata.